Habari, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaongelea tiba ya harufu mbaya kwa pani. Tunafahamu wengi wamekuwa na changamoto ya harufu mbaya kwa pani, yani kuna mtu akifanya hivi, ndugu yangu, unatamani kukimbia au unajiuliza kwamba huyu mtu katokea wapi? Na ni changamoto ambayo ilikuwa ikiwatesa watu wengi na wengi wamekuwa wakijiuliza namna ya kutibu changamoto hii wakiwa hapo nyumbani, kwa sababu inakera. Hata we mwenyewe unajikera mwenyewe, yaani unaweza kukuta mwenyewe unakuta unakereka, sio kwa mtu mwingine. Sasa just imagine mtu mwingine anatoa hiyo harufu kwa pani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumesema inaleta shida kwa wengi na kushinda mtu anakosa kujiamini. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea namna ya kuondokana na changamoto watu wenye ile harufu mbaya ukeni, wale wenye harufu mbaya mdomoni, mtu akiongea ndugu yangu mpaka unatamani kukimbia. Lakini pia tumeshaongea pia kwa watu wale ambao wanakuwa na harufu mbaya mwilini, kuwa na shombo yani mwilini, wewe mtu akipita wasema huyu anakuwa na shombo. Ndugu yangu, hiyo ni changamoto kubwa. Sasa kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea namna ya kuondokana changamoto hiyo. Kwenye video hii tunaongelea namna ya kuondokana na harufu mbaya kwa pani. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazo tuma kila siku. Tufahamu kwamba harufu mbaya kwa pani huwa inasababishwa na jasho ambayo inakuwa imechanganyikana na bakteria. Kwa hiyo inasababisha mtu unavyotema unatema cheche ambazo kwa kweli sio nzuri. Ndio maana sasa hivi wanakuambia mtu ni harufu bana, mtu ni harufu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unakuwa na harufu nzuri, kuna namna mtu ambavyo anapendelea sana kukaa karibu na wewe, ina maana hakuchoki, yani haumkeri. Vijana sasa hivi wanasema mtu anakera. Kwa hiyo mtu kama una harufu nzuri ndugu yangu, unakuta haukeri. Sasa wengi wamekuwa wakipambana, wakitafuta vipodozi, wakitumia sabuni, lakini unakuta changamoto iko pale pale. Kwa hiyo hapa nitakuelezea namna rahisi ya kuondokana na hii changamoto ukiwa hapo nyumbani. Kitu cha kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Kuna watu ambao tunasema asilimia kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Kwa hiyo unatakiwa upate mwili wa kutosha. Ukipata mwili wa kutosha, basi hata mwili wako unaweza ukafanya detox. Detox kwamba kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo ni njia mojawapo kabisa ambayo unatakiwa uifanye ukiwa hapo nyumbani, namna ya kuondokana na changamoto ya harufu mbaya kwa pani. Kwa hiyo cha kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Hakikisha kwa siku unakunywa maji ya kutosha. Usisubiri tu kiu, we kunywa tu maji kadri muda unavyoenda. Kwa hiyo ndio njia namba moja ya kuondokana na harufu mbaya kwa pani. Lakini njia namba mbili ambayo unatakiwa kufanya, fanya mazoezi. Fanya mazoezi, mwili wako utoe jasho la kutosha. Kuna watu hawafanyi mazoezi, hapo ukiuliza mara ya mwisho kufanya zoezi ilikuwa lini, mtu akumbuki. Lakini pia kuna watu ambao unakuta anafanya zoezi, yani yeye hata akifanya zoezi jasho huwa haitoki. Ukiona unafanya zoezi jasho haitoki, basi hiyo ni changamoto. Fanya, kuna namna ambavyo mwili wako hauko sawa. Kwa hiyo kunywa maji ya kutosha kama unataka kuondoa harufu mbaya kwenye kwapa, fanya mazoezi. Hivyo ni vitu ambavyo utaweza kuvifanya kwa hatua za awali. Hayo ni maelekezo ambayo utaweza ukayafanya ukayafuata kwa hatua za awali. Lakini kitu namba mbili ni wengi huwa wanakimbilia kutibu nje, na maana nje, lakini unakuta changamoto inaanzia ndani. Kitu cha pili, kumbuka kumeza punje za vitunguu saumu kama hauna presha ya kushuka. Yaani vitunguu saumu tunaviongelea kwa sababu ni antibacteria, yani ina maana inaua bakteria, iko against na wale bakteria wabaya. Tumesema kuwa na harufu mbaya kwa pani unakuwa ni mchanganyikano wa jasho na wale bakteria. Wote tuna jasho. Sasa inakuwaje wewe, kwa nini ya kwako iteme cheche? Ina maana kuna bakteria. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kama una pressure ya kushuka, tumia punje za vitunguu saumu at least kwa siku nne mara tatu. Tumia nne asubuhi na maji ya uvuguvugu, nne mchana na maji ya uvuguvugu, na nne usiku na maji ya uvuguvugu ukiwa hapo nyumbani. Lakini pendelea kutumia chai yenye mchanganyiko wa tangawizi, iliki ukiwa hapo nyumbani na mchaichai. Hii ni chai moja nzuri sana na yenyewe iandae, unaweza ukawa unaitumia asubuhi tu au jioni tu. Hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya kwa kutumia. Tusiangalie kutibu nje, huwa tunaanzia ndani. Kwa hivyo ni vitu utaanza Kuvitumia kwa ndani. Sasa kwa nje, kitu cha kwanza utatafuta ile tunasema ni apple cider vinegar, ni wengi wanaifahamu. Utachukua pamba yako, utaidumbukiza mle, utapaka kwenye zile kwapa. Hiyo ni namba moja. Lakini ukikosa hiyo, basi tafuta majani ya mwarobaini, tafuta majani ya mwarobaini ayachemshe. Ukishachemsha basi tumia yale maji yake kuosha. Unaosha hizi sehemu ambazo zinakuwa na harufu mbaya. Lengo lake ni kwa ajili ya kuua wale bakteria wabaya ambao wanasababisha ile harufu mbaya mbaya kwa pani. Lakini sehemu ya pili ambayo inabidi kitu kingine cha pili, kama utakosa hayo yote, utachukua aloe vera. Kuta aloe vera wengi wanafahamu za zile aloe vera ni chungu. Sasa ule utomvu wake ni mzuri sana, unaua bakteria pia. Utapata ule utomvu wake, utapakaa hiyo sehemu ambayo utapaka kwa pani kwa ajili ya kuondosha ile harufu mbaya. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo jioni, na maana ni mara mbili kwa siku au mara mbili kila unapotoka kuoga. Lakini njia nyingine ukishindwa hiyo, basi tafuta limao, likate kipande, basi unakuwa kile kipande sasa kilivyo kizima unajipakaa kwenye kwapa yako. Hakikisha kwapa yako isiwe na majeraha, yani kuwa na vidonda. Ikiwa na vidonda, ndugu yangu, tunafahamu kinachofanyika, kwa sababu tunasema limao ina asidi, ile asidi huwa inaenda na bakteria wote ambao wanakuwepo hizo sehemu za kwapani. Lakini namna nyingine ambayo unaweza ukafanya ni mafuta ya mzeituni na mnyonyo. Mafuta ya mzeituni na mnyonyo unaweza ukachanganya sehemu moja, basi ukawa unatumia kupaka kwenye hizo sehemu ambazo zina changamoto. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukiwa hapo nyumbani, namna ya kuondokana na harufu mbaya kwa pani. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunapozituma kila siku. Tuambie hapo chini wewe ulitumia njia gani kuondokana na changamoto ya harufu mbaya kwa pani. Share na sisi, tunasema sharing is caring, na chaneli yetu mara nyingi ni ya kushare. Tuna share kwa sababu kuna watu wameshapitia changamoto hiyo. Kwa hiyo tunapo share basi tunapata jawabu la pamoja. Kumbuka hivi ni vitu ambavyo vinatesa watu wengi sana. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunapozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.